Sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Fike ukawe wewe
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini mwako, wimbo ukawe manukato.
uketie juu. Yes, Lord, let this worship be an incense in your throne. Now as we hear what you prepared for us this day, I pray the Lord will use me as your vessel. That, Lord, I shall not just speak out of my wit, but Lord, you shall speak unto your people. In Jesus' name. Somebody say amen.
Amen.
Praise and worship team, the Melody Voices. Mkiniachia hizi zote hapa nitafanyia nini? I can only use one. I have the capacity to use one. So you reserve the rest. Tuko na chombo mzuri sana pale cha kuweka. No, just keep them wherever. Bwana asifiwe. Namtukuza Mungu asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo kwa kunipa fursa nyingine kama hii, kukuwa nimesimama mbele ya kongamano hili ili kunena mawasia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru uongozi, clergy, mama yetu pale na kasisi akiwa aliko, ni kwa ajili ya fursa hii na mwinjilisti. Asanteni. So this morning I just like to introduce myself kwamba niko na mke mmoja pale amekaa mahali pale, ukimwangalia anakaa ni kama hataki introduction, lakini tukienda mara kwingi unasikia na mbona huku nitambua. Tumpigie tu makofi. Tumebarikiwa na mataifa matatu wanaweza kusimama. Tuko na Purity, Caleb na Joshua. God has blessed us, na tunasemanga tuko na nguvu bado ya kuendelea kufanya huduma ya Mungu. Nitapendelea tuzungumzie tu mambo machache ambayo naona nita build from what Mwalimu Mugendi has started. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza vizuri. Mimi namuitanga mwalimu, najua mara nyingi tunamuita mchungaji, lakini ukiangazia kulingana na vipawa vile zilipeanwa, kunao wainjilisti, kunao wachungaji, kunao manabii, kunao mitume, kunao nani wengine na walimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunaweza kujua tu pastor, evangelist. We forget we've got so many offices. So from what Teacher Mugendi has begun, I will pick it from there. Then I will share what we have today. Praise the Lord.
Amen.
So before I continue, I didn't stand maybe to give praises to the sicknesses, to the deaths we are experiencing. But it's a natural course at some point of life. And what we ought to pray is simply to God to give us the discernment of the seasons. Praise the Lord. When was that? Last week, I think. We also had a former secretary alikuwa anaitwa Josephat Kiema, na alipoteza babake ambaye nyinyi wenyewe Mliweza kusimama na mkachanga kitu ni kwa ajili ya watu kutembea kule kwenda kumsalimia, na kuna wazee na kina mama na vijana walitembea kule, na tukakuwa na muda mzuri sana na huyo mzee. Kisha baadaye tumeweza kujuzwa ameweza kuaga dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka mara ya mwisho nimekuwa na yeye kule, tulikuwa tumemsalimia na familia yangu, nikapata ameweka madawa hapo hataki kutumia. Namuuliza, babu, mbona hizi hutaki kutumia? Akaniambia mahali imefikia, si mambo na madawa, ni mambo na wakati, na muda wangu umefika. So hiyo inamaanisha nini? Yeye alikuwa amejipanga na amejitayarisha. Amesema it's not about madawa, wacheni tu nipumzike. Na amepumzika finally. Kwa hivyo kwa kifupi nasema kama uko na namba ya Josephat unaweza kumfikia kwa njia moja ama nyingine, ukamwambia pole. Ukiweza kupata ka kitu kidogo unaweza kumsupport, kwa sababu hayo mambo pia yanagharimu fedha. Twashukuru Mungu kwa wale wameweza kurecover kutoka hospitali. Tumekuwa na mume wa Jackie ambaye ameshuhudia hapa. Ni ushuhuda kwamba aliweza, sijui kama mlipata vizuri, yaani aliamka akawatengenezea breakfast. That is a testimony. Hakuwa awatengenezee, hakuwa aoshi nguo zake tena. Bwana Yesu asifiwe. So if you get it, you get it. If you don't, forget about it. Bwana Yesu asifiwe. So it's a powerful testimony, and we thank God for those who are recovering from whatever experience we have had. Haikuangi jambo rahisi. Nimesikia kiongozi wa kina mama ameweza kuelezea kidogo, lakini bado hapati picha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapati picha vizuri ya mahali tunaendanga ni kwa ajili ya hizi kazi. Yule anaweza kuelewa ni yule tu ameweza kuhusika. Haleluya. Na nikiwa nimeacha hayo, ni kwamba tunazo opportunities nyingi sana katika hii maisha. Opportunities ambazo ni za kiroho, opportunities ambazo zimebeba vitu za kushika na mkono, the materials, na opportunities za kuweza kutangamana na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni opportunities tu nimetaja ambazo zinahusiana na kazi na huduma ya Mwenyezi Mungu. Wangapi wamesurroundiwa na hizo opportunities? Ha? Kwani naongea na kina nani? Nimesema chini ya jua hapa penye tunaishi, whether tuko kanisani ama tuko wapi, we are surrounded by opportunities. And these opportunities can be in form of spiritual, can be in form of material, can be in form of relational, and so forth and so forth. And then my question I posed, how many are surrounded by either of the opportunities? Ni wachache tu naona hawana opportunity yoyote. Lakini by the end of this session, I believe you'll have spotted one opportunity. Bwana Yesu asifiwe. So what I would like to major on this afternoon is the title of You Will See But Not Enjoy. You will see but not enjoy it. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza weka tu zile alama zinaitangwa aje, colon zinaitangwa aje kwa Kiswahili? Ha? Ati alama za dukuduku. Dukuduku zinakuanga tatu zikifuatana. Sio koloni. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Ati za mshangazo. Ha?
Right. So unaweza weka tu hizo alama kama unaandika na useme hapo the danger of the closed heart. The danger of the closed heart. Ni kitu tutapendelea tusome, kwa sababu mara nyingi najua tumehubiriwa na tumehubiriwa na tumepata mahubiri vizuri sana, lakini ambayo yanaambatana na kutimizwa kwa hayo mahubiri tumeyasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo napendelea tu turejelee hapo. Nimesema tutazungumzia nini? You will see but not enjoy it. Then the danger of what? That is the danger of a closed heart. Moyo ambao umefungika. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu hapa amesema utapata mimba, utakuwa na machungu ya mimba, na itafikia wakati wa kufanya nini? Wa kuzaa. Na hapo kutafanyika nini? Yaani umeona hayo mambo mengine yote umeshuhudia, lakini utaweza kufanya nini? Kushiriki katika furaha. Bwana Yesu asifiwe. So that is briefly what we are going to talk about this afternoon. Then we shall close that chapter. So by the end of it, everyone will have an opportunity to perceive something. Hallelujah. So we shall base this from 2 Kings 7. 2 Kings 7, verses 1 up to 20. Verse 1 up to 20. I will not read everything as it is, but I will take us through a brief understanding. I will take us back to knowledge where from this is this or Second Kings. Huyu jamaa wa media leo anataka kutukoroga kidogo, lakini hata faulu. Second Kings 7, 1 to 20. So wakati anaileta, na warudishe tu kidogo niwajulishe, na kama uko na mtoto au karibu, you control them. One of the things tulikuwa tunafunzwa hapa wakati kiongozi ako wapi? Naona chama na ako kule, na tuko na machairman wengine hapa. Tulifunzwa hapa wakati wa semina ya wanaume, na kitu moja tulifunzwa ambacho hatukuwa na opportunity ya kuweza kushiriki, na naweza kushiriki na nyinyi saa hii. Mafunzo vile tunasomanga kwa Biblia that train a child a way that is right, even when they grow old they shall do what? Hawatasahau na watakuwa. Alituambia mama anatosha akinyonyesha mtoto. Kuna watoto wanauma nini? Nyonyo anaumauma, akiuma unafanya nini? Mafunzo yanaanzanga hapo. Kwa hivyo wacha tumewaibia hiyo siri kidogo. Umeipata? Naona hajaipata. So acha nisome. Ameipata, eh? So we are looking at Elisha, and just back before then, before this, we are talking of a city of Samaria. Wana Samaria wako hapa? Wana Samaria wako hapa. Tunaongelelea huo mji wa Samaria. Na Samaria kulikuwa na kitu moja ambayo ilikuwa imekumba hiyo nchi, ambayo ilikuwa ni nini? Njaa, famine, ukame, ukiwa, ha? Yote, yani it had every disadvantage. That is Samaria. And it came even a point, if you read chapter 6, utapata mahali huko mistari ya 20-20 kwamba kuna wamama walikaa Wakati ukame umezidi kabisa, wakasema sasa hapa hakuna namna nyingine, tutaanza biashara ya kukula nini? Ile kitu tumepewa hapa na tumebarikiwa hapa, tuko na watoto wako. Wamama wawili wakakubaliana vizuri, na wamama sijui wali, kuna mama mmoja alikuwa mjanja sana, wakakubaliana sasa tuanze kukula watoto. Tunaanza tunachemsha wako leo, then kesho una avail yule wako, ndio tuendelee na kushiba. Sasa sijui mwisho wangekulana ama wangefanya nini, lakini hawakufikia mwisho. Hiyo episode haikufika mwisho. So wakawa imefika hicho kiwango cha kukosa mpaka wakaanza kufanya zile vitu ambazo huwezi kuimagine. So wakati ukafikia now in this chapter, and a new chapter is opening for the city of Samaria, where Elijah is replying. Alikuwa ana reply nini? Inamaanisha ni yale mambo yamekuwa yakifanya nini? Na ni kama wanaulizana tutaendelea kwa hii hali mpaka lini? Ni kama kuna mfalme anauliza, kwani huku hakuna manabii? Hear this message from the Lord. This is what the Lord says. By this time tomorrow in the markets of Samaria, 5 quarts of fine flour will cost only half an ounce of silver, and 10 quarts of barley grain will cost only half an ounce of silver. The officer assisting the king said to the man of God, that couldn't happen, even if the Lord opened the windows of heaven. But Elisha replied, you will see it happen, but you won't be able to eat any of it. Praise the Lord. That is the word of the Lord, and that is where we are reading. This will stretch all the way to verses 20 as we move along. I would like to introduce us to this prophet Elisha, ambaye aliachiwa kijiti na Elijah na akachukua kazi ya unabii, na akawa wakati kama huu anatangaza na amesimama si kwa ajili sema hapa. So the word of the Lord is that there are things that you will see but you will not enjoy because of a closed heart. Hallelujah.
Amen.
So I was just mentioning that what you see can be in form of what you hear. Hallelujah.
Amen.
What you do what? In fact, we can pick all our five senses. Ni gani hizo? The five senses? Yes. Wacha Entrance atuambie kuna sight, kuona. Smell. Unaweza simama, ni kama hawasikii vizuri hawa. Kuja hapa mbele. Kuna sight. Kuna sight, anasema tunaongelelea five senses, eh?
Hearing, sight, hearing, smell,
Sight, hearing, smell,
touch, taste.
touch, taste. Zimeisha. Tupigie makofi. Very good. Sasa mama Entrance, unajua ulipi school fees bure. Kuna masomo, kuna learning inaendelea. Hebu uongezee school fees kwa walimu huko. Ndio waambie nilishuhudia. So what you will see now, I just want to bring it in a broader perspective. We can pick it from the five senses. What you see, there are things. Do we see things? We have just said, kuna wengine wameinua mkono wakasema, we have seen opportunities, we have seen materials, we have seen relationships, we have seen everything surrounding us. Do we see things?
Yes.
Do we hear of things? Do we feel things? Do we touch things? Do we taste things? All that. I mean good things, right?
The good things. Hizo vitu zote tunazungumzia ni the good, good ones. But now, surprisingly, there is a disclaimer that you can see but fail to do what? To enjoy. Sasa hiyo inatuelekeza wapi? Yaani mama anaweza kupata mimba na kuna wacha sasa kuna ile ingine tunaitanga pseudo pregnancy. Mama anapata mimba yenye hakuna, eh? Anakaa na kuwa na experiences zile kabisa tunajua, morning kuna evening ama ni morning peke yake, hizo zote zinaendelea. Then inafika wakati miezi ikikaribia pale, anaanza kukua na leba kabisa na hana, that is pseudo, na anakaa kabisa, hata anakaa vile anatembea ame experience kabisa, but ni zero. So here comes now a real scenario where wewe mwenyewe umesurroundiwa na opportunities. Kama wewe ni askari, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mzee, wewe sijui ni nani, wherever you are, you are surrounded by what? Opportunities. But the worst case scenario is seeing, but you don't become part of those opportunities. Bwana Yesu asifiwe. So this man, the officer, si tuko na officers pia, wako pale kwa gate, wengine wako hapa kanisani na wengine wako huko nje mahali mbalimbali, wana maintain peace and order of the country. But sasa kuna mmoja hapa haamini kabisa, anaambiwa wewe, kwa sababu ya kutoamini kwako, kwa hivyo officers tuachane na nini, na kiburi na hizo tabia za kuona na kusikia mambo na kuanza kupuuza. Hallelujah. Now there is a prophecy of plenty of the city of Samaria, and then there is another prophecy which is coming of death. Inamaanisha kama hata enjoy atakuwa wapi? Atakufa, right? All right, that is the first promise. Now, and we have seen this officer not believing. Now, the consequence will come later. The prophecy, we see this now from the same book and the same chapter. Tunaweza kuflow tu kidogo nikiwaonyesha mambo machache ambayo tutafunuliwa kuelewa. Now, there were four men. During this time, wakati Elisha anazungumza haya mambo na kutoa huu nabii kwamba chakula kitakuwa kimejaa pale, kulikuwa na majamaa wanne ambao walikuwa na ukoma. Walikuwa wamefukuzwa wapi? Kwa the city of Samaria, wakaambiwa wakae wapi? Ni kama hapa kambi tunafukuza mtu ambaye ako na condition fulani, tunamwambia akae wapi? Akae na huko back street. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watu wa aina hiyo wanakaanga wapi? Wanakaanga huko. Sasa these four lepers walikuwa wametulia huko na wakawa wameanza kusemezana. Wakasemezana wakisema nini? Sasa mahali tuko sisi, tukikaa hapa tutakufa, tukirudi huko mjini kuna njaa tena tutakufa. Tukienda kule mbele kuna maaskari huko ama kuna kambi ya Washami, watatufanya nini? We will starve if we stay here, and we will starve if we go back into the city. So we might as well go out and surrender to the Aramean army. If they let us live, so much the better. But if they kill us, we would have died anyway. Yani mahali popote tu watakufa. So wakasema wacha tuanze kusonga. Sitaendelea kusoma yote but nitawafafanulia tu. Wakasema tuanze safari twende. Wakati walianza safari, Biblia inasema hii si poa. Sisiko nyakati zinafikanga, eh? Unafanya kitu unasema hapana, I'm not doing the right thing. Wakasema now we need to break this. These are breaking news and we need to take this Report back to our city. And there they went. Wakarudisha report wakasema tumefika huko na kwa hiyo kambi hakuna yoyote. Ile kitu imebakishwa huko ni farasi ziko hapo na punda wamefungwa, dhahabu, yani wameacha kila kitu na chakula imejaa huko. Now the prophecy is coming to pass that there shall be plenty. Vile walirudi, Biblia inasema waliongea na majamaa wa mlango pale. Kawaambia simueleze tu mfalme ile kitu tumepata huko. Na hiyo habari ikapelekwa. Mfalme hakuamini, akasema no. Hao watu ni wajeuri sana. Mpaka wametoka tu kwa kambi wakajificha mahali, na sababu wanajua huku tuko na njaa, wanajua tutaenda huko, wanataka kutuwekea nini? Ambush. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua ambush? Ha? Tunaijua ambush. Ambush ni nini? Yaani mtu amejificha mahali anakungojea tu, anajua utapitia wapi mpaka upitie hapo. Kinywa akienda kwa hiyo biashara yake mpaka apitie wapi? Hapa, nitamngojea hapa. Na anakujanga na gari aina ya Subaru nini. Then ukifika sasa hapo unaingia wapi? Unapatikana. Now mfalme akasema huenda hao watu wametuwekea ambush na kuna mahali wametulia tu, wanajua kuna njaa huku, tutaenda tuchukue chakula. So wakasemezana sasa itakuwaje? Kakuja watu wale watu wamemsurround bado. Sidhani kama ni yule officer alisema hiyo kitu haitawezekana. Kama officers wengine pia wakamwambia wacha tutume recce squad. Haleluya. So unajua tunasemanga GSU recce. Recce inamaanishanga reconnaissance. Reconnaissance ni kusonga mbele ama kutangulia kwenda kuchungulia nini? Kama kuna mambo mabaya ama hali iko namna gani. Si ndio? Ukitangulia unasikia madam hapa yeye ametumwa ndiye anaenda kuangalia huko Murang'a kuna kaa aje, kama ground iko sawa ama mfalme anatosha kutembea huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now they were sent to go and recce and see if truly the Arameans were laying ambush or they had fled their place. Na wale majamaa walituma, walisema watume wachache, wanatumangwa wachache, ndio in case wakienda wauawe, tutakuwa tumepoteza watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuanga hivyo. Hiyo nawaambia ni realities za maisha. Hatuwezi kutuma timu yote ingieni hapa, tauawa alafu tunabaki na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's so unfortunate, but that's the reality of life. So wakatumwa na wakaenda mpaka mto Jordan huko, wakapata wamevuka, wameenda, hakuna mtu, na wamepata vitambaa wameangusha huko. Mwingine kiatu ni kama alikimbia ikachomoka, ilikuwa kubwa, imeachwa hapo. So wanaona hapa kulikuwa na dalili ya watu wenye walikuwa wanatoroka. So wakarudisha report, wakasema now those people are truly gone. So report ikarudishwa. Sasa ikakuwa ni wakati ile zamu ya kununua nini. Then the people of Samaria rushed out. They rushed out. Hapa ukiangalia, it's not a matter of walking. They are rushing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maipata mtu amekosa maji kwa muda, then amesikia kuna maji pale imekuja. Hata ni kwa hii kambi tu. Kuna wakati maji inapoteanga, na kuwa unaenda kufungua huko unasikia tu pff, hakuna maji kwa tap. Inakaakaa unasema itarudi saa zingine. Inakaakaa unauliza kwani imekuwaje? Unasikia haukusikia hiyo matangazo? Kwa siku 5 hakutakuwa na maji huku. Kidogo kidogo unaona magari inaanza kupita, ile ya maji inazunguka. Ukiona nini inafanyikanga? Wamama, kuna siku nilikutana na wengine huko mpaka nikaacha kuchota hiyo maji. Nikishuka tunagongana huko na mitungi, tunaenda kuchota. Na pale ukikaa mbaya unaweza kanyangwa kichwa. So kunakuwa na they rush. So the people of Samaria rushed out and plundered the Aramean camp. So it was true that 5 quarts of fine flour were sold that day for half an ounce of silver. That's a shekel.
And then 10 quarts of barley grain were sold for half an ounce of silver, just as the Lord had promised. So there is fulfillment of the first word, promise. There is plenty. Chakula imepatikana na inauzwa kulingana na vile ilivyotangazwa. Lakini wakati above everything else, safeguard your heart, for there comes the issues of life. Now, this was the issue. There is disbelief of the officer from his heart. Praise the Lord. We are in the church today and we read everything good. Tukiwa hapa kanisani. Everything good about this life. Is it not your Bible and my Bible that tells us that by the stripes of Jesus Christ we were, nasikia, saved, healed? Which one of the following? We were healed by the stripes. And then, after reading all that, we encounter sicknesses. What do we do? We shall hear, but we shall just hear about healing, but we cannot pronounce what? Healing. Naanza kukua na wasiwasi, unauliza evangelist ako wapi? Uko na namba? Hata hiyo time ndio unatafuta namba evangelist akuja akemee hii ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. You shall hear, you just hear. Unakaa tu hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. So the point is now, after understanding the background and where I'm coming from, there is a pronunciation of plenty of life. Those are the opportunities you have ukiwa hapa chini ya jua. Then there is a pronunciation of death, missing out, which happens if we don't prepare. Mwalimu alisema we need to prepare. And one of the preparations that we need to put in place is unity. One of the preparations we need to put in place is a strategy, strategizing to come out of whatever difficulty strongly. Bwana Yesu asifiwe. So before I get into a place of where we shall conclude, I would like to give us some little understanding of the heart. Our body basically is divided into three parts. There is this part we can see and we can recognize. That is Jasper. That is very physical. And that is his body. Bwana Yesu asifiwe. Beyond what we can see, the body, there is what? Huh? There is soul. There is soul. Yeah. And then beyond the soul, there is what? Huh? Mind? Is it mind? Spirit. Now that is the deepest part of you. We have spirit. And the spirit informs the soul so that the soul can inform the body. Now, where is the heart? Where is the heart? Because sitaki niongee mambo na ibaki tu iko hapa kwa hewa haija sink na sina vaccine ya kudunga nihakikishe imeingia. Hiyo ndio vaccine. So ndio nasema nataka tuelewe, enjoy the goodness of the land. Yaani tutakula mema ya, unajua koo inakaukanga wakati mwingine. So now we are building capacity to enjoy. Does anyone want to enjoy? Do you want to enjoy the opportunities around you?
Because here I can see people. Watu wamekaa tu wametulia. Wanasikianga tu kuna kazi. And hiyo kazi wanahitaji sana. But hawaipati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tu wamekaa tu hapa wametulia. Wako na conditions zinawasumbuanga sana in their lives. Na wanasikianga tu kwa Biblia that by the stripes of Jesus Christ we were healed. Na akiharibu kabisa anarudi kwa Philippians. Anasema now Philippians 4 and 13. What does it say? Huh? Sijui tunasema nini? I can do all things through Christ who does what? Who strengthens me. Uh-huh. Have you encountered difficult things? Did you win? Or you succumbed? Yaani kuna watu tu wanakumbana na mambo na kwa Biblia anasoma vizuri that I can do all things. Yaani hakuna kitu siwezi fanya. Si hata Biblia inasema tutafufua wafu. Umefufua ngapi? Umekutana na wafu? Na wewe unasoma hiyo Biblia, what have you done about it? Bwana Yesu asifiwe. You should just hear, but you will not do what? So this is to tell us that we need to come out of our comfort zones. Tumerelax sana na tunakaa tu kwa church na Biblia zetu tunabeba, tuko kwa fellowships, tuko wapi, tunatembea kila mahali tukifanya mambo tukisema Mungu ametusaidia na tunashukuru Mungu. But what we are proclaiming, actually we are too far from it. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mfu anaweza kufufuka, unasema tu kama huyo officer. Wewe ulisikia hiyo, ulisikia wapi? Unapata mtu anasemekana huyu hii kansa imeadvance sana, iko level 4. Na wewe uko hapo ndio unashindanga kanisani kila siku. Unasema I can do all things through Christ. There is something you need to do. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tunakaa mbali huko nikiangazia kwa mtandao wakati tulikuwa na Rhema Feast hapa, na ikakuwa ni zamu ya Apostle Selman akisema nao kuna neema imeachiliwa ya kukomboa, kuponya. Akasema kuna watu tu wametulia huko. Sijui kama tuliona hiyo wale tulikuwa huko. Na wakaambiwa sasa wewe utatoka huko na mkokojo wako ile unatumianga. Na watu walikuwa wameenda hapo wakiwa na mikokojo zao, lakini niliona wakitoka huko wakiwa wamebeba. Kuna wale walikuwa huko. Ilikuwa ni acting ama huh? Sio acting. Tuliona. You shall see that. But Bwana Yesu asifiwe. You may fail to enjoy. It will just remain to be a mystery in your life. Bwana Yesu asifiwe. So there is something we need to do so that we can enjoy everything as it is from the word of God. Bwana Yesu asifiwe. What is it that we need to do? Number one, I will just give us four things. Then I will wind up. Cultivate the capacity to believe. Number one, cultivate. Cultivate the capacity to believe. You need to believe. We are in the church. We have proclaimed salvation. Yaani ni hizo sasa kila kitu tumeshuhudia kulingana na vile tumeambiwa story ya mama. Tuko kanisani, tumeokoka, hiyo haina shida. Tunaimba, tunaabudu hapa. Tunasema Mungu anaweza yote. Mungu wetu ni muweza na hakuna jambo limshindalo. Hallelujah. Now the windows of heaven, this cannot happen. Bwana Yesu asifiwe. What does it say? Okay, this is first. Mwalimu inasema nini? It is the verse that talks about to him who is able to do exceedingly above Above all what we ask or think or imagine at some point. So now glory be to God. By his mighty power at work within us. By his mighty power at work within us. What is that mighty power at work within us? That is the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu tuliachiwa. Tuliachiwa Roho Mtakatifu. And that is the power of God at work within us. Then through that we are able to accomplish infinitely more than we would ever dare to do what? To ask or hope. So ask ndio imerejelewa, lakini ukiangalia hiyo nyingine kuna mahali inasema or imagine or think, or that means it is a process of the heart. Bwana Yesu asifiwe. So when the heart is closed, you cannot hope. Bwana Yesu asifiwe. You cannot ask because it is from the heart where you process everything before it manifests, either by action, either by feeling, or by speech. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So we need to cultivate the capacity to believe and believe indeed. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusomanga tu, tunasoma tu then we go away. But kitu kidogo tu kakukumbe tu kinywa. Unaanza kusumbua reverend akiwa ametulia huko, hata anang'ang'ana na hao watu huko, sijui ni nini wametangaza huko wanataka kufanya. Then huku reverend hapo unajua nime Bwana Yesu asifiwe. Then you would better leave that Bible alone and even leave the church alone. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because by coming to this place, by proclaiming salvation, you have cultivated the capacity to believe, and the belief is able to open opportunities that you either ask or imagine. You see, ambayo tunaisomanga kwa Isaiah 1 and 19-20. If you are willing and obedient. Hallelujah.
Amen.
If you will only obey me and let me help you, then you will have plenty to eat. Unaweza leta ile version nyingine ya King James. Naipendanga sana. Sijui kama ni ile mama alikuwa anasema hii Kiingereza inaanza na year. Huh? Wachana na if ye be willing and obedient, ye shall eat the good of the land. Ye ni you. If you are, walikuwa wanasema ni Kiingereza ya kina Shakespeare. Walikuwa wanaongea hiyo mambo ya thee, thou. So if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Na watoa kwa comfort zone ya kusema Bwana Kinywa, tunasema wacha tu tuteseke hapa duniani, huko mbinguni tunatengeneza makao mzuri. Nani anasema? Biblia inasema if you are willing and obedient, even here there is goodness of the land, you shall eat. But you will only hear, see, but you will not do what? Enjoy. Why? Because you are not willing and you are not. Hallelujah.
Amen.
We are cultivating the capacity to do what? To act. We need to swing into action. Now, after realizing that there are things that we ought to do, there is a capacity that God has bestowed in us, and by chance, we have not been able to enjoy. We need to build Now that capacity to act. Karwanda, are you building the capacity? Because I can see how you are trying to imagine that capacity, how it gonna be. Bwana Yesu asifiwe. So looking at even the four lepers, walianza kufanya nini? They were out of desperate need to either feed, to live, or die. But at least they were willing to do what? To act. Bwana Yesu asifiwe. So the very first thing that comes is not about what you need, but action because of what you need. So that through bouncing into action, then God chips in. You cannot haijaingia chochote. So hiyo kwanza ni roho imefungwa, eh? The heart imefungwa. Then kidogo vile amewaambia akasema basi, lakini kwa sababu umesema the willingness, wacha tufanye nini? Obedience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that you will not remain to see, to read, to hear, but you are not enjoying. You need to cultivate the capacity to get into action. Second last, you need to build both spiritual and intellectual capacity. You need to build both spiritual and intellectual capacity. We can check that from different verses. You can write because I may not read everything. Proverbs 4:7. Proverbs 4:7. And then 2 Timothy. 2 Timothy. Niko karibu kumalizia, so msikuwe na wasiwasi. Naona kuna watu wameanza kuingiwa na wasiwasi pale nyuma. Msikuwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeandika 2 Timothy 2:5. 2 Timothy 2:5. Na pia tutaweza pendelea tusome Hosea 4:6. Hosea 4:6 on building the capacity now for the spiritual and intellectual development. Hiyo inakueleza nini? I think we have touched much on the spiritual aspect of it. Now, I said we have body, we have the soul, and we have the spirit. In the spirit, that where God comes in. And if you don't accommodate God, you accommodate some other spirits. And those spirits inform your mind. Then your mind informs your body to act. Bwana Yesu asifiwe. Mtu tu mtoto anaamka anaenda pale Backstreet. Akiwa amekaa pale, ni nini imemuongoza huko? Kwanza ile roho iko ndani yake ndio imemuongoza, ikaanza kuelezea the heart what to do. Then the heart ikaambia miguu, amuka, kanyanga hapa, kanyanga, kanyanga, mpaka anafika. Na akifika huko anaanza sasa ku act na kuendeleza zile vitu zinafanyika wapi? Kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, how do we build our capacity for the spiritual and intellectual development? There are things we ought to do. And because mwalimu alitangulia akasema, akataja mambo ya unity. When we are united, we relate and we sharpen each other. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kuna tabu, jaribu siku moja tu uanze kukaa tu maisha ya kibinafsi. Unaanza kukaa tu maisha kivyako. Na haunyonyeshi damu. Huyu mtoto umemchuna aje? Ati utasema amemuuma. So, Proverbs 4:7 talks about what? We can look at it very briefly. 4:7 inaongelelea wisdom being the principle. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. That is an emphasis. Vile mahali kwingine Biblia inasema above everything else, Safeguard your heart. Above everything else, get what? Wisdom. Kuna kitu unahitaji kwa hii maisha, Emma? There is a lot that you need, right? But now, above all that you need, get what? Wisdom, because it is the principal thing. Wisdom is now a form of discernment, understanding what you need to do, at what time, with who, where, and the like. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is wisdom. Utasikia hii mambo imezindikana. What do we need to do? Twende kwa Mong'are, tukifika huko tutapata jibu. What is that? Watakuja tu wakuelezee kitu, then you will tell them what happens next. That is wisdom, the discernment. But now, in all you are getting, in all you are getting, now getting those things ambazo ulikuwa unahitaji. Get what?
Understanding.
Understanding. Understanding now goes to the heart. And the heart is the capability. What will give you the capability to do what the wisdom is leading you to. Bwana Yesu asifiwe. So in short, in this verse, we can just summarize it and say, wisdom gives you the way. Hallelujah. Then understanding is what is mentioned in Hosea 4:6. Understanding comes with knowledge. If you have known through wisdom what to do, knowledge and understanding will help you how to do it. Bwana Yesu asifiwe. Are we tracking? I just want to help us to enjoy what we have been hearing, what we have been seeing, what we have been proclaiming. Tunaobanga hapa maombi mazito mazito sana. Your word says, by the stripes of Jesus Christ we received healing, we declare healing. Then tunatoka hapa tunaenda kuomboleza. Hii ugonjwa tumeambiwa ni kansa imefika stage 4, so ni Mungu tu, tunangojea Mungu tu. Unangojea Mungu ukifanya nini? Get understanding. Hallelujah. Tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the impact of closing your heart. Umefunga your heart, you cannot believe, you cannot swing into action, you are not willing to seek knowledge in any way. Unakaa tu. I listened to one pastor at some point. Na akawa anazungumzia, kuna mshirika anamtembelea, anamwambia pastor, unajua mimi sijui ni pepo gani iko kwa biashara yangu, niko na hoteli, ninapika chakula hapo, customers hawakuji, ni mmoja mmoja tu, sijui nifanye aje, niombee hii mambo. Pastor akaenda huko akamtembelea, akamwambia hebu niletee kidogo nionje, nikule. Akamsafu kamchele, sijui na nini alikuwa anasafu na nini. Then akakula. Baada ya kukula akamwambia hata mimi nikitoka hapa sidhani kama this is someone who is not seeking understanding, seeking knowledge. Yeye anakaa tu. Unasema unapika, wewe uko na hoteli kubwa, but what are you doing about the hotel industry? Do you know to make the best? Yenye kinywa akitembea hapo atakuwa anapita mahoteli kama 20 akikuja kutafuta kahoteli kamejificha na huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I mean, we need to do something. We need to get out of our comfort zones. Na unaanza kulaumu shetani. Shetani hata amerelax huko hana maneno. Ni wewe tu ndio uko na maneno yako, hutaki kutafuta knowledge ambayo inakuhitaji kufanya chenye unatosha kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine unasikia katika institution moja ambayo imepigwa sana, marriages. Unasikia unajua mume wangu alikuja jana alafu ikafanyika 1 2 3.
Mke wangu naye alikuja jana na hizo 1 2 3, they are not the best stories that you can desire to listen. But what is happening? You are not investing in even the little knowledge. Yaani kahatua kidogo tu ya kusoma kujua, how am I supposed to deal with this? Ukiwa tayari kwanza, wisdom imetangulia, understanding. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo anaambiwa na Mtume Paulo, a choice intentionally to do what? To present yourself approved to God. Kuna swali tutaweza kuuliza Morris hapa, na tukiuliza Morris anaanza kukuwa mtu wa kutapatapa, anaanza kusema because ajui. Sio ni aibu? Why? Because he has not built the intellectual capacity in that specific area yenye tunazungumzia. So Timothy anaambiwa be diligent. Tusikae kienyeji hapa. Tunatoka hapa tunakuwa sisi ndio watu wa kulalamika all over. Opportunities ziko all over. We need to grasp those opportunities by building the capacities ambazo zinahitajika. Jasper, unasema nahitaji, natafuta kazi. Okay, unahitaji kufanya kazi gani? Kazi yoyote tu. Hakuna kazi yoyote chini ya hii jua. Kila kazi, hata ukipata mwenye anaweka hii carpet amesoma na anaelewa. Mwenye anaweka hizi nini, hizi tiles, wanaitangwa interior, wanaitangwa interior nani nani? LC. Tuko na mmoja pale, unaweza simama wasalimie. Anaelewa hiyo kazi mzuri sana. Such that ukimuuliza, ukimwambia tunataka kazi, unataka kazi gani, atakuelezea mimi nafanyanga kazi ya interior. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unasema unataka kazi yoyote. Hiyo kazi ulisikia wapi? Because you are not ready to do what? To be diligent. Be diligent to present yourself not just before God, kwa sababu utakuwa unaenda mbele ya Mungu kwa sababu umekuwa diligent. Utakuja kwa Mong'are hapa, ukuje kwangu, uende kwa mwingine, sijui wapi, mahali utaenda, nataka kazi. Kazi gani? You have been diligent. Now you will eat the good of the land. Then when you have presented yourself approved, Mungu akisema tick, hata watu watasema, now you will be a worker who does not need to be ashamed. You can defend your cause. Paul kuna mahali alikuwa anaelezea, because alikuwa na safari ndefu sana akiwa kwa Warumi huko. Anaenda anawaelezea vitu, wanakosana, anafungiwa, anawekwa kesi, anaenda anaongea huko mpaka mwisho walikuwa wanamwambia your education is destroying you, because walishindwa watamfanyia nini? He was diligent. Praise the Lord. Then rightly dividing the word of truth. Tukiingia hapa, mwalimu mwinjilisti, tuko na makuhani ambao wanasimama hapa kupeana neno. You not just stand to deliver anything, whether kwa ushirika huko tunasimama tu kuongea just because it is time to do what? To hear the word. But you are dividing the word of truth rightly and as it should be. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So finally, cultivate the capacity to enjoy. You need to cultivate the capacity to enjoy. And we can conclude that from 2 Kings 7. Hapo tu tulikuwa verse 9. 2 Kings 7:9. You need to cultivate the capacity to enjoy. You want to enjoy anything yenye umesikia? Cultivate that capacity. We will be concluding. We anza tu kwa kinywa chako. Naambianga mimi usingoje ati tuanze kuimba ama tufanye nini. Just at your own time, raise your voice. Raise your voice. Then tell God that you have lived a life of disbelief.
At some point, you have lived a life that is not matching the standards that are proclaimed in accordance to his word. Then umwambie Mungu akusaidie. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu, Yesu wangu. Endelea tu kupaza sauti yako. Yesu ambaye anaponya roho zetu, Yesu ambaye anaingilia maisha yetu, ambaye anatenda kazi katika nyoyo zetu, anatenda kazi katika nafsi zetu. Azidi tu kupaza sauti yako, pate kumwambia Mungu akapate kuponya hiyo nafsi yako, nafsi ambayo imekuwa na roho ya mawe isiyofahamu ukuu wa Mungu. Niponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakutukuza. Yesu wangu, niponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu. Dear Jehovah, as we raise our voice, as we raise our eyes, just like your servant David, we are gazing upon your beauty. We are gazing upon your great and wonderful deeds of our lives. And we declare it is only from you that our help comes from. Lord, in accordance to thy word, there are things we have heard. There are things we have read. There are things we have witnessed. We have witnessed others being healed. We have witnessed blessings upon others. And Lord, we have seen everything good. But we have found in our lives that we go through sorrow. We go through life that does not please us anymore, Lord. We go through circumstances that in accordance to your word, it is not your will. And now we pray, everlasting Master,